بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله ولي الصالحين، وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، وانفعنا وانفع بنا ما علمتنا، وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. بعدكم حميدي الله تبارك وتعالى na kumtakia sala na salam mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kama tulivyopeana taarifa ya kuwa darsa yetu hii inaendelea kuanzia leo, baada ya kuwa darsa hii tulisimamisha kwa siku mbili tatu zilizopita, na ni darsa maalum kulingana na uhitajio wake na umuhimu wake kwa nyakati tulizonazo, na tukaonelea kwamba tumalizie kitabu hiki kiishe ili tuweze kurudi kwenye ratiba yetu ya kawaida. Kitabu chetu kama kawaida, kama mnavyofahamu ni kile kile Tahdhiru Shababi min fitnati al-khuruji wal mudhaharati wal irhabi. Tahdhiru shabab, kuwatahadharisha vijana na kuwaonya vijana kunako fitna na madhara ya kuwaasi watawala, na vile vile kunako fitna na madhara ya maandamano, na vile vile kunako fitna na madhara ya vitendo vya kigaidi. Na kitabu hiki ni raddi kwa makundi mbalimbali ya kizushi, makundi ya bid'a na fikra zao, ikiwe wakiwemo makhawarij ambao wao kazi yao ni kutoka katika utawala na kufanya uasi kwa watawala. Basi kitabu hiki ni raddi kwa wao makhawarij, lakini pia ni raddi kwa wanaharakati wenye fikra za maandamano na migomo na mambo mengine ambayo ni ya kizushi, hayapo katika Uislamu. Lakini pia ni raddi kwa matakfiri na makhawariji kwa ujumla ambao wanafanya vitendo vya kuwaogopesha watu na kutia hofu katika nyoyo za watu na kusababisha kuondoka kwa amani. Allah atufanyie wepesi kuyadhibiti na kuyafahamu haya. Tuliishia katika masala yanayozungumzia at-ta'atu bil ma'ruf, kumtii mtawala katika wema, kumtii mtawala katika yale mema ambayo anayaamrisha na anayasimamia. Tuliona katika hili kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah tabaraka wa taala, atiu Allah, mtiini Allah, wa atiu rasula, na mtiini mtume, wa ulil amri minkum, na mtiini mwenye amri katika nyinyi, mwenye amri katika nyinyi, mtawala katika nyinyi, mtiini. Mtawala naye Allah kataka atiiwe. Ni sheria ya Allah tabaraka wa taala kumtii mtawala, na kumtii mtawala ni dalili ya kwamba mtawala anayo haki ya kuamrisha, Na ana haki ya kukataza kile atakachokiamrisha, maadamu hakiendani kinyume na sheria ya Allah, basi mnatakiwa mkifanye, na kile atakachokuzuieni mtawala mnatakiwa mfanye nini? Mkiache. Kwa hiyo mtawala ana sheria zake, lazima zitiiwe. Hiyo ni sheria ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia tukaona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ala almar'i almuslimi, ni wajibu juu ya Muislamu, yajibu ala almar'i almuslim, ni wajibu juu ya mtu Muislamu, as-sam'u wat-ta'a, kuwa msikivu kwa mtawala na kuwa mtiifu kwa mtawala. Awe msikivu na awe mtiifu kwa watawala, fima ahabba, katika yale atakayoyapenda. Mtawala akimwamrisha jambo ambalo yeye nafsi yake inalipenda jambo hilo, anatakiwa atii na awe msikivu. Wakariha, vile vile na katika jambo ambalo atalichukia. Ikiwa mtawala atakuamrisha kufanya kitu ambacho si cha maasi, lakini nafsi yako haipendi, inachukia, inaona uzito, unatakiwa umtii mtawala katika hayo. Umeelewa? Kwa mfano masala ya kutoa kodi, watu wengi wanaona uzito katika kutoa kodi, lakini ndio ishakuwa hivyo, ni sheria ya kitawala, lazima utoe nini? Kodi. Kwa hiyo unabidi umtii mtawala katika swala hilo, katika jambo ambalo nafsi yako haipendi. Mathalan, mtawala akasema leo hii mnatakiwa mfunge maduka, kama vile hivyo kwamba mpaka saa ngapi mfunge maduka, sote tutoke kwenye maduka yetu tukafagie, tukafanye usafi. Nafsi yako inaweza isipende, lakini ndio sheria ya mtawala, wala haina maasi, haina kumwasi Allah tabarak wa taala. Kwa hiyo watakiwa Muislamu awe mtiifu na awe msikivu kwa watawala wake sawa sawa. Jambo hilo alitakuwa lampendeza yeye au lamchukiza, maadamu sheria kutoka kwa watawala anatakiwa itii. Na illa an yu'mara bima'siya, isipokuwa pale atakapoamrishwa maasi. Fa in umira bima'siya, ikiwa ataamrishwa maasi na watawala, fala sam'a wala ta'a, hakuna usikivu na utiifu katika kufanya maasi. Umeelewa ikhwa? Ikiwa mtawala labda akakuamrisha kufanya maasi, maasi ya wazi, yako wazi kabisa, umeelewa? Hapo hautomtii katika hilo. Kwa mfano mtawala na kulazimisha uzini, Allah walinde watawala wetu na mambo haya. Lakini sidhani mtu anazini mwenyewe anakwambia sheria zenyewe zimekaa kuniruhusu. Wewe usifanye mambo yako alafu ukawasingizia watawala. Hakuna anayelazimishwa kunywa pombe alewe. Mtawala na alhamdulillah sisi watawala wetu hawatuamrishi kulewa, hawatuamrishi kuzini, bali wanatuamrisha tuoe, tule vizuri. Umeelewa ikhwa? Kwa hiyo mtawala ikiwa ataamrisha maasi, mambo ya haramu, hatotiiwa katika hayo, lakini ataendelewa kutiiwa katika mambo yote yaliyobakia mema anayoyaamrisha. Umeelewa ikhwa? Hadithi ni hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, Abu Abdurrahman al-Qurashi aliyefariki mwaka 73 Hijiria. Vile vile tukaona Sheikh anasema at-ta'atu bil ma'rufi wajibatun, kumtii mtawala katika yale mema anayoyaamrisha ni swala la wajibu. Watataakadu, na linakuwa na msisitizo mkubwa, lisultani almuslim, kwa mtawala muislam, almustatibu lahu alamnu, mtawala ambaye imesimama kwake yeye amani, amani imepatikana kupitia yeye, lazima mtawala huyo atiiwe. Wayahrumu alkhuruju alayhi, na ni haramu kutoka kwa mtawala. Yani kutoka kwa mtawala kivipi? Yani kumwasi, ukatoka katika utiifu wako ukasema mimi huyu si mtawala wangu, simkubali, jambo hilo halifai. Qala alayhi salatu wassalam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man atakum, yeyote mwenye atakayewaijieni nyinyi, Wa amrukum jami'un ala rajulin wahid, hali ya kuwa na jambo lenu nyinyi limekusanywa kwa mtu mmoja, yani uongozi wenu uko chini ya mtu mmoja na mtawala wenu mmoja. Akaja mtu anataka apasue umoja wenu baina yenu nyinyi na watawala wenu. Yuridu an yashukka asakum, anataka yeye apasue umoja wenu, maana yake ayufarriqa jamaatakum, anataka yeye kutenganisha umoja wenu. Au yufarriqa jamaatakum, au anataka kugawa umoja wenu. Faqtuluhu, basi huyo mtu muweni. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Arfaja ibn Shuraih al-Ashja'i al-Basri rahimahu radiyallahu anhu. Ina maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mtu kudai utawala sehemu ambapo pana mtawala, mahala pana, na hili jambo nililizungumza kwa wewe, mna mtawala wenu, kiongozi wenu tayari ana dola, umeelewa? Alafu anakuja mtu mwingine akwambia, na mimi ni mtawala, umeelewa? Na mimi ni mtawala. Huyu anayedai utawala wakati kuna mtawala, huyu wa pili anatakiwa adhibitiwe au wawe kisheria, kwa sababu ufisadi wake utakuwa mkubwa. Na ziko baadhi ya nchi, hasa nchi ambazo zinaenda kwa demokrasia, umeelewa? Kwa tayari mtawala ashasimama, alhamdulillah, na ashajulikana, mtawala asha jeshi ashalimiliki, liko chini yake. Alafu anatokea mtu mwingine anakuambia, na mimi ni mtawala bana, na mimi nilipita, nifanyaje? La, huyu anatakiwa adhibitiwe haraka kutokana na madhara makubwa yatakayotokana na yeye. Vile vile tukaona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema na akizungumzia madhara ya kuwaasi watawala, man nazaa yadahu min at-ta'a, mwenye kutoa mkono wake katika utiifu wa watawala, yani akajitoa kwa watawala akasema mimi hapana simo, umeelewa? Fala hujjata lahu yawma alqiyama, hana hoja ya kumtetea yeye siku ya kiyama na maasi hayo, hana la kumwambia Allah kwa nini yeye alifanya hivyo. Umeelewa ikhwa? Kwa mfano chaguzi umepita, chaguzi umepita, viongozi wamepatikana. Sisi misimamo wa dini yetu sisi tunatii watawala ambao tayari wamepatikana na alhamdulillah wamepita na tayari wamethibiti utawala kwao. Lakini katika uchaguzi kuna wengine hawakuchagua, wale wale wachagua hawakupita. Pia na wewe unatakiwa umkubali mtawala aliyesimama hata kama wewe hukumchagua. Umeelewa? Lakini pia kuna wengine hawakuchagua huku wala huku, walikaa hivyo hivyo. Umeelewa? Pia na wao wanatakiwa watoe utiifu kwa watawala. Umeelewa? Akishasimama mtawala, hatuangalii tena katawala kwa njia gani. Maadamu ni mtawala anatakiwa atiwe. Umeelewa? Sio kasema mimi sikumpigia kura wala mimi sikumchagua, mimi nilikusudia huyo, huyo uliyemkusudia si mtawala, ni raia kama wewe. Kwa hiyo wewe unatakiwa utoe utiifu kwa mtawala aliyesimama, sawa sawa umempenda au hukumpenda, wewe unatakiwa ufanyeje? Utoe utiifu. Na ndivyo Uislamu unavyosema. Kwa hiyo anasema man nazaa yadahu min at-ta'a, mwenye kutoa mkono wake wa utiifu katika utiifu wa watawala, fala hujjata lahu yawma al-qiyama, hakuna hoja kwake yeye itakayomtetea na hayo maasi yake ya kuasi watawala siku ya Kiyama. Lakini siyo hilo tu, waman mata mufariqan liljamaa, na yeyote mwenye kufa hali ya kuwa amejitenga na umoja wa watu walioko chini ya mtawala, kajitenga na watu ambao wako chini ya mtawala mmoja, yeye akajitoa katika kundi la watu wote hao akajiweka mwenyewe, mata mitatan jahiliya, atakuwa amekufa kifo cha kijahili. Umeelewa?
Allah tulinde na hali hii. Naam. Hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, pia ni hadithi ya Abdullah ibn Umar. Pia tukaona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema, anazidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuonyesha nafasi ya utawala na nafasi ya watawala katika jamii. Man ata'ani, mwenye kunitii mimi, faqad ataa Allah, kwa hakika atakuwa amemtii Allah. Ukimtii mtume utakuwa umemtii nani? Allah tabaraka wa taala. Allah ametuambia waman yuti'i rasula faqad ataa Allah, mwenye kumtii mtume atakuwa amemtii nani? Allah. Lianna Allah amara bitaatihi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume Allah tabaraka wa taala ameamrisha mtume wake atiiwe. Kwa hiyo ndio maana mtume sasa anatuambia mwenye kunitii mimi faqad ataa Allah, atakuwa amemtii nani? Allah. Wa man asani, na mwenye kuniasi mimi faqad asa Allah, atakuwa amemwasi nani? Allah tabaraka wa taala. Wa man yuti al-amira, na mwenye kumtii mtawala faqad ata'ani, atakuwa amenitii mimi. Allahu akbar. Mtume sawa sawa sema mwenye kumtii mtawala atakuwa amemtii Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Umeelewa? Mtawala amekwambia usiandamane, wewe waandamana, utakuwa hujamtii mtawala, utakuwa umemwasi mtawala na mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Sababu hii ni amri ambayo ni nzuri. Sasa maandamano ni fujo na Uislamu umeharamisha fujo. Umeelewa ikhwa? Uislamu umekataza fujo. Maandamano ni uharibifu na Uislamu umekataza uharibifu. Kwa hiyo na mambo mengi ambayo yamekuja kuhusiana na ufisadi na madhara ya maandamano. Allah tunusuru na fikra potofu kama hizi. Waman yuti al-amira, na mwenye kumtii mtawala faqad ata'ani, atakuwa amenitii mimi. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha kuwatii watawala. Kwa hiyo tukiwatii watawala wetu tutakuwa tumemtii Mtume sallallahu alaihi wasallam katika amri yake ya kuamrisha watu wawatii watawala wao. Waman yasi al-amira, na mwenye kumwasi mtawala faqad asani, atakuwa ameniasi mimi. Atakuwa mfanyaje ikhwa? Ameniasi mimi. Hadithi amepokea Imamu al-Bukhari na Muslim katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi al-Yamani al-Madani, afariki mwaka 57, wengine wakasema 58, ana alhasil 57 Hijiria. Na vile vile tuliona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyoko katika Musnad ya al-Imam Ahmad rahimahullah, amepokea Imam Ahmad na wengineo. Anasema as-sultanu dhillullahi fil ardi, mtawala ni ngao ya Allah katika ardhi, ni kivuli cha Allah tabaraka wa taala katika ardhi. Umeelewa? Mtawala ni kivuli cha Allah tabaraka wa taala katika ardhi. Na haina maana kwamba tukisema kivuli kwamba Allah yeye ana kivuli, la, tabarakallahu an dhalik. Umeelewa? Allah yeye ana kivuli bimaana ana kimiliki, ni katika viumbe wake, kama ile hadithi kivuli cha Allah, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hapato kuwepo kivuli isipokuwa kivuli cha nani? Cha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala amemfanya mtawala kuwa ni kivuli chake katika ardhi. Umeelewa ikhwa? Kwa hiyo anasema faman ahanahu ahanahu Allah, mwenye kumfedhehesha na kumdhalilisha mtawala Allah atamdhalilisha. Umeelewa? Yeyote atakayesimama akaanza kumfedhehesha mtawala wake, basi atambue kwamba na yeye hataondoka katika ulimwengu isipokuwa Allah atamfedhehesha. Waman akramahu, na mwenye kumtukuza mtawala wake, akramahu Allah, Allah naye atamtukuza, atamkirimu. Mmenielewa ikhwa? Mwenye kumfedhehesha mtawala Allah naye atamfedhehesha. We angalia watu wangapi ambao walifahamika katika kuwatusi watawala na kuwafedhehesha watawala na kuwadhalilisha, lakini na wao Allah akawadhalilisha.
Katika watu ambao wanatakiwa kuonewa huruma ni watawala. Wallahi watawala wana kazi nzito sana. Mmenielewa? Wewe angalia, chukulia mfano nchi yetu hii yenye raia watu takriban milioni 65 na kuendelea. Umeelewa? Milioni 60 na makabila tofauti na akili tofauti na malengo tofauti. Lau utawala ungekuwa haupo, tungekuwa tuishije? Umeelewa? Kila mmoja atakuwa anapigania kabila lake litawale. Fujo fujo. Na nchi yetu ilivyokuwa kubwa, unaamua unatoka hapa unaishi popote kwa nguvu unazozitaka, unamhamisha mtu alivyo. Umeelewa ikhwa? Pasinge kuwepo na maendeleo hata kidogo. Haya yote yanaratibiwa na utawala. Umeelewa ikhwa? Chukulia swala la mfano la walioajiriwa. Umeelewa? Swala la kufanyaje? La kuajiriwa na dola, mishahara yao kila mwezi, huyu analipwa 500,000, huyu analipwa 1,000,000, huyu 700,000, na kila mmoja na akaunti yake. Umeelewa? Alha, ikifika mwisho mwezi anaenda anapokea. Hiyo linaratibiwaje? Wewe ungekuwa yani hili linaratibiwa vipi mpaka linakamilika kila mwezi unapokea hela zako? Ni shughuli hiyo. Umeelewa ikhwa? Haya yote ni kutokana na kuwepo utawala. Umeelewa ikhwa? Na kuwepo watawala. Kwa hiyo mtawala akiwepo, basi nchi itaenda sawa sawa, mtawala huyo awe ni mwema au awe ni mwovu. Umeelewa ikhwa? Kwa hiyo mtawala akikosekana katika nchi kwa siku moja tu, madhara yake yanaweza siondoke kwa miaka 10 au miaka 30 au miaka 100. Kwa hiyo alhasil kwamba mtawala anatakiwa aonewe huruma kutokana na shughuli kutokana na shughuli zake tu. Sawa sawa awe ni mtawala kuanzia mtawala wa juu mpaka mtawala wa chini. Sio kasema kwa sababu mtawala mdogo wa mwenyekiti tu wa mtaa hana kazi. Wewe nenda tu mwenyekiti wa mtaa kwenye ofisi yake. Unaweza ukaenda leo usimkute, kesho usimkute. Ukaingia kwenye ofisi yako nakuta makablasha mengi. Mtaa wenu ukitaka kujua mwenyekiti wa mtaa na kazi gani ngapi, angalia mtaa unaokaa una watu wangapi na una watu wa aina gani. Huyu kaenda analilia choo, huyu anaenda analilia ardhi, huyu anaenda, huyo ni mwenyekiti wa mtaa. Umeelewa shughuli alizokuwa nazo. Sasa sikwambii mkuu wa wilaya, sikwambii mkuu wa mkoa, sikwambii mawaziri, sikwambii maraisi. Shughuli wanakuwa na shughuli kubwa. Umeelewa ikhwa? Shughuli zinakuwa nzito na wakati mwingine hawalali. Na wewe ukitaka kulijua, ukimwangalia kwa mfano kama rais, ratiba zake, mara leo yuko hapa, kesho yuko kule, kesho kafungua hiki, khalas. Haya yote na si kila mmoja anayaweza. Kwa hiyo lazima watu hawa, na ndio maana wanahitajia dua sana. Wema waliotangulia, Fudail ibn Iyad rahimahullah anasema, lau hata Imam Ahmad, lau kana li da'watun mustajaba, lau mimi ningekuwa na dua ambayo na yakini nikiomba moja kwa moja nakubaliwa, la ja'altuha ala sultan, ningeiweka kwa mtawala. Mtawala anahitaji dua sana kutokana na majukumu alionayo. Umeelewa ikhwa? Kutokana na shughuli alizonazo. Leo hii kuna watu wanawake zao lakini wanakonda kutokana na wake zao. Anajua huyu mke wangu muda wote ataniua, kutokana na mke mwenyewe alivyo, hawaaminiki. Umeelewa? Kwa sababu ulikuwa maskini, Allah amekupa mali, umetajirika. Sasa uaminifu unatoka. Unamuona mwanamke alivyokuwa na tamaa na mali yako, yaani roho imemsimama na pesa ulizonazo, anabadilika mpaka inafika hatua sasa inabidi wanawake wetu tulionao siku hizi baadhi ya mambo mfiche, kwa sababu namuona ana tamaa. Umeelewa ikhwa? Unakuja na gari umeinunua, unaambia si yangu hii, tumechangia watu 10. Kwa nini? Kwa sababu ukisema ni yangu, khalasi, atataka na yeye funguo moja abaki nao, kadi ya gari awe nayo, khalasi. Kwa inabidi umfiche wakati mwingine. Umeelewa? Unajenga nyumba, humwambii, unasema kuna nyumba ya fulani inaisimamia wakati ni yako. Kwa hiyo haya yote kutokana ni sasa, sikwambii watawala wana watu wangapi ambao labda, na ndio maana wanahitaji wawe na ulinzi mkubwa. Kwa hiyo nafasi ya watawala ni kubwa na ni watu wanahitajika kuhurumiwa sana.
Mmenielewa ikhwa? Allah atuhifadhi na tuwafikishe katika kuifanyia kazi sheria hii ya kuwatii watawala. Hapa ndipo tulipoishia katika darsa zilizotangulia. Tukiendelea ni maneno ya ahli ilmi. Waqala Sheikhul Islam, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Sheikhul Islam Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad Ibn Abdul Halim Ibn Abd Salam, meelewa, Al-Harrani rahimahullahu ta'ala. Alifariki mwaka gani ikhwa? Aiwa, 728, sana 728, mwaka 728. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, meelewa, inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam amara bitaati al-a'imma, ameamrisha kuwatii watawala, kuwatii viongozi. Mmenielewa? Alafu wanaharakati siku hizi wakisimama wanataja haya kwa sababu wanataka wanaharakati kwenye vituo vyao. Kila akisimama anazungumzia kuwatii watawala, kuwatii watawala, kumbe anajikusudia yeye kutokana na majina waliojipa amiri wa mkoa, amiri wa jimbo, mudiri wa nini. Kwa kila akisimama anazungumza kuwatii watawala na kuwatii viongozi, hajikusudia yeye, hakusudii watawala. Na ndio maana unaweza ukafika kwenye msikiti unamkuta mwanaharakati anazungumzia masala haya, kumbe anajikusudia wao kutokana na mambo waliopeana ya kizushi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kuwatii watawala almaujudina, waliokuwepo, kuwatii watawala ambao wapo. Mmenielewa ikhwa? Kinyume chake ni watawala wasiokuwepo. Wanamtii mtawala lakini hayupo. Ina maana wapo, wanajulikana tayari, washatambulika. Uislamu, Mtume ametuamrisha kuwatii watawala hao. Mmenielewa ikhwa? Almaalumina, watawala wanaojulikana kisheria kwamba hao watawala tayari wapo kwa hali yoyote watakayotawala, kwa njia yoyote. Alladhina lahum sultanun, watawala ambao wana utawala, viongozi wenye utawala, wenye mamlaka. Umeelewa ikhwa? Wenye mamlaka ya dola, hawa ndio wanatakiwa kutiiwa. Wenye mamlaka ya nini ikhwa? Ya dola. Yaqdiruna bihi, wanaweza watawala hao kwa mamlaka walionayo, ala siyasati nnasi, kuwaongoza watu na kuwatawala watu. Siasa ni neno linatokana sasa ya sisu siasa, umeelewa? Na siasa ni tawalli amri nnas, ni kutawala mambo ya watu, wa irshaduhum, na kuwaongoza ila tariqi salih, katika njia nzuri. Na vile vile wanasema tadbiru lmaash, siasa ni kuyapangilia maisha na kuyasimamia maisha yako. Kwa hiyo na ndio maana wanasema ahlul ilm kwamba kila kitu kinahitaji siasa. Yani ya maana hata wewe baba katika familia yako unahitaji siasa. Yani siasa ni ule uongozi wa uwezo wa kuweza kuongoza kile kilichokuwa chini yako, ndio inaitwaje siasa. Ni ule uwezo wa kuweza wewe kukiongoza kile unachokisimamia. Na ndio maana tunasema huyu bwana ana siasa nyingi sana, lakini zisiwe za ujanja ujanja. Umeelewa? Zisiwe za ujanja. Yaani ni ile power na kipaji cha mtu kuweza kutatua mambo. Umeelewa ikhwa? Kuna wakati mwingine kuna ugomvi, unaweza usiishe kwa huyu ukaisha kwa huyu kutokana na ule uwezo. Kwa hiyo hapa anachokikusudia watawala wenye uwezo, wenye mamlaka ya kuweza kuwaongoza watu, hawa ndio wanaotiiwa. Mamlaka walionayo wana uwezo kuongoza, kuamrisha na kukataza. Umeelewa? Hawa ndio wanaotakiwa kutiiwa. Sheikh anasema la bitaati majhuli. Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatuamrisha kumtii mtu asiyejulikana, anadai utawala wala hajulikani. Umeelewa ikhwa?
Hajulikani wa utawala kautoa wapi, eti anatuamrisha sisi tuamrisha sisi kumtii mtu ambaye wala hajulikani, watu hawamjui, wala hana utawala kisheria. Wala man laysa lahu sultanun, umeelewa? Majhul, kama makhawarij, umeelewa? Anatoka zake hapa anaenda polini huko, wanampa uamiri eti wewe ni amiri sasa, wewe toka zako, sisi hatukutambui, tunatambua utawala unaofanyika. Wala man laysa lahu sultan, wala hatujaambiwa, Mtume hajatuamrisha kumtii mtu asiyekuwa na utawala, asiyekuwa na mamlaka yoyote ile, huyo hatiwi. Umeelewa? Hawezi kuja akatutishia sisi akasema leo anakuja mtu tu kwa sababu ana hela, nakwambia wewe, nakwambia nakupa siku 3, nakupa siku 4, nakupa fanyaje, uwe umejileta mwenyewe, jisalimishe mwenyewe. Ukimwangalia hana mamlaka wala hana nini. Hapana, huyu hataki kutiwa. Mtu ambaye hana sultani, umeelewa? Hana sultani wala qudra, na wala mtu yeyote ambaye hana uwezo ala shay'in asla, hana uwezo juu ya kitu chochote kiasili, hana uwezo wa lolote, yeye yupo tu anaamrisha. Umeelewa? Nitawapa mfano halisia. Umepita uchaguzi, alhamdulillah, watawala wetu washajulikana. Sasa wanakuja baadhi ya watu, wewe kushindana, kwa mfano demokrasia, umeshindana kutafuta labda utawala, hujaupata, haubadiliki kuwa mtawala, utakuwa ni raia. Umeelewa? Yani mathalan sisi tulikuwa tunatafuta rais, rais amepatikana tayari. Sasa wewe ulikuwa unatafuta rais, maadamu rais kapatikana, hakuna rais wawili, ni huyo ni mmoja. Wewe sio rais, wewe ni raia. Hauna mamlaka ya kuamrisha watu wafanye kadha, waandamane, kwa sababu wewe ni raia kama wao. Bali maneno haya yanahesabika ni fujo. Ni nini? Ni fujo, kwa sababu wewe ni raia, unaamrisha raia wenzako wafanye fujo. Unaona sasa, hizo ndio shida hizo. Kwa hiyo maadamu utawala ukishakuwepo, huyu hatakiwi kutiwa kwa sababu hana mamlaka yoyote ile, umeelewa? Wala hana uwezo wa lolote ile. Na vile vile mifano iko. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu ambao na wao wamepata uongozi, lakini uongozi huo ni kwenye vyama fulani. Wale viongozi wao wa vyama wanakuambia, na nini hamtakiwi kwenda huko, mtakiwa mjivue kwenye mambo haya. Hapana, umeelewa? Kiongozi wa chama si mtawala. Huyo kiongozi wa chama chama tu, lakini mtawala ni mtawala na vyama ni mambo mengine hayo. Umeelewa ikhwa? Sisi tunamtii kwa sababu yeye ni mtawala. Khalas. Umeelewa? Kwa hiyo yeye huyu ambaye sio mtawala, mtawala ni mmoja anajulikana na wale wasaidizi wake wote. Umeelewa? Mtawala ni rais, mawaziri wake na wafanyakazi wote ambao au watu wote waliopewa mamlaka na utawala, pia na wao wanaingia katika nafasi hiyo. Ama mtu anatoka nje anakuambia huyu tusimtii, tumwache. Utamtazama wewe anayesema tusimtii ni nani? Nawaambia kila mtu ambaye yuko kwenye chama changu, ubunge au tupilie mbali au uache. Huyu ni nani? Umeelewa ikhwa? Ukimwangalia utakuta ni raia kama wewe, hata kama atakuwa ni mkubwa wa chama wala nini, ni raia. Umeelewa? Kwa hiyo alhasil kwamba hii ndio mifano, hatakiwi kutiiwa mtu ambaye hana mamlaka, hana dola. Umeelewa? Katika masala haya anasema mtu anaweza akaleta shubha, anasema sasa mbona watawala wanatiiwa na hawana mamlaka? Watawala wanatiiwa katika kuwafuata katika la maulama. Maulama mbona wanatiiwa wakati hawana mamlaka? Maulama wanatiiwa, utiifu wao kwa maulama si kama utiifu kwa watawala. Umeelewa ikhwa? Maulama tunawatii na tunawaheshimu kwa kufuata kwa kufuata miongozo yao na kufuata fatwa zao zilizojengwa juu ya ilmu ya kitabu na sunna kwa ufahamu wa salafi al-umma. Maneno haya ameyataja al-Imamu al-Khallal katika sunna. Kuna kitabu chake inaitwa As-Sunna cha al-Imam al-Khallal rahimahullah ta'ala. Waqala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala, amesema al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala, Ibn Hajar Shihabuddin Abu al-Fadl Ahmad ibn Ali ibn Muhammad al-Asqalani pamoja rahimahullah. Amefariki mwaka gani huyo? 852. Si ndio hivyo? 852. 852, 852. Kwa hiyo amefariki mwaka 852 Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala. Anasema katika Fathul Bari, waqad ajma'a al-fuqaha, wamekubaliana mafukaha, wanasheria wa Kiislamu wanaoijua sheria ya Allah, wamekubaliana juu ya jambo gani? Ala wujubi ta'ati sultan, juu ya kumtii mtawala, almutaghallibi ala almutaghallibi, mtawala aliyechukua utawala kwa nguvu. Umeelewa? Angalia, huyu kachukua utawala kwa nguvu, lakini inabidi atiiwe. Kwa hiyo vipi mtawala ambaye hajachukua utawala kwa nguvu, watu wamemchagua nini huyo? Umeelewa? Kwa hiyo mtawala akishatawala pap, akachukua mamlaka, dola iko chini yake, haijalishi kachukua kwa vita au kachukua bila vita, anatakiwa atiiwe. Umeelewa ikhwa? Kwa mfano nchi fulani, tusitoe mfano kwenye nchi yetu, nchi fulani ina mtawala wake, ikavamiwa hiyo nchi, umeelewa? Ilipovamiwa ikavamiwa ikatekwa jeshi, kwa sababu nchi mpaka ichukuliwe huwa jeshi tayari ilishachukuliwa, kwa sababu nchi miongoni mwa mihimili mikubwa ya nchi ni jeshi. Sasa yule nchi fulani hiyo, wakaingia watu wakaliteka lile jeshi, khalas, wakalizidi nguvu, wakamsimika mtu wao. Wamechukua ile dola kwa nguvu, alafu wakamsimika mtu wao. Yule mtu wao tayari akawa na jeshi na nini, huyo tayari ni mtawala, haitakiwi kwa sababu tayari ana power ya jeshi. Umeelewa? Kwa swala la kuwatii watawala haliangalii mtawala yule katawala kwa njia gani, mnamtaka, hamumtaki, unamchukia, humchukii, unampenda, humpendi, maadamu ni mtawala lazima asikilizwe na atiiwe. Umeelewa ikhwa? Waljiha, anasema wanasheria wa Kiislamu katika sheria ya Uislamu wamekubaliana juu ya kumtii mtawala aliyetawala kwa nguvu, waljihadi ma'ahu, vile vile wamekubaliana juu ya kupigana jihadi pamoja naye, yani kupigana jihadi chini yake. Haya maneno yanaonyesha kwamba jihadi ni katika majukumu ya watawala. Umeelewa ikhwa? Jihadi ni katika majukumu ya nani? Ya watawala. Kwa hiyo mtu akija akatwambia hapa jihadi, twende jihadi, ambia mtawala wako yupi anayekutawala kwenye mambo haya? Sasa tulia. Hakuna jihadi bila utawala. Umeelewa? Jihadi inakuwa chini ya mtawala. Mtawala ndiye anayeratibu jihadi. Kwa sababu jihadi ni katika vitu vinavyohitaji nguvu ya kiutawala. Inahitaji jeshi, umeelewa? Inahitaji silaha, inahitaji kuangalia watu. Sio kila mmoja tu anaenda jihadi. Watu wanachaguliwa, ni kama jeshi. Nafikiri jeshi kuna vigezo vyao. Unaenda tu umekonda kondo na anguka anguka, ndio jeshi, wewe toka. Umeelewa? Hata kwenye urefu pia wanaangalia urefu wao. Umeelewa? Kuna vipimo vyao vya urefu, kuna vipimo vyao vya ufupi, kuna vipimo vyao. Alhasil, jihadi pia ni katika vitu vinavyohitaji lazima jeshi liwepo. Umeelewa? Sio fikra za kina Aboud Rogo. Eti Mombasa ilifika tu akamuita Aboud Rogo Amirul Mu'minin. Amirul Mu'minin wewe. Amirul Mu'minin. Amirul Mu'minin kwa nini? Umeelewa khalas. Kwa hiyo hakuna cha Amirul Mu'minin isipokuwa ilikuwa ni ujinga tu wanajazana. Kwa hiyo alhasil kwamba jihadi lazima inakuwa chini ya mtawala. Hakuna jihadi katika historia ya Uislamu iliwahi kuwepo kwa njia za kijingajinga wanazozifanya. Lazima inakuwa chini ya nani? Ya watawala, na vigezo vinakamilika. Mmenielewa? Mtu anakuja sasa kama mtawala hatuna ndio jihadi haipo. Kama mtawala hatuna, jihadi haijapatikana bado. Hatusemi kwenye Uislamu haipo. Wewe hiyo jihadi unasema mpaka chini ya nini? Ya utawala.
Jihadi ndio mtawala atachagua wewe wewe wewe, khalas anaenda. Umeelewa ikhwa? Mtawala lazima awepo, ndio anaratibu kila kitu. Sasa wewe unatawala, unataka jihadi, una jeshi, una nini? Nina kung fu. Wewe kwenda zako kung fu za wapi hizo? Umeelewa? Na kung fu mimi. Watu wakienda zao Waislamu msikitini wanazimatana piga karate, kabisa jihadi tayari, takbir, alhamdulillah khalas. Umeelewa ikhwa? Wako watu wa hivi. Hapana, wewe ni jihadi hamna. Kuna watu waliodai wanafanya kung fu miezi 6, sijui kama 30, wakataka kupigana jihadi. Wakatumiwa wanajeshi wawili, khalas kung fu zote zikapotea. Umeelewa? Kwa hiyo alhasi kwamba yani haya mazoezi unayofanya mtaani mtaani siku mbili tatu, ukasema kuna wengine wanadanganyana. Yule anajua kung fu alikuwa anafundisha mpaka wanajeshi. Wewe anafundisha mpaka wanajeshi. Zama hizi sio kung fu tu kaka. Sio kung fu peke yake. Kila siku watu wanabuni silaha. Kila siku wanabuni nini? Silaha zinatokea. Sasa wewe unakuja vikomfu vyako na una visu viwili vitatu na panga na kuki sili, alafu unataka kwenda jihadi. Unaanzia wapi? Unaelewa ikhwa? Unaanzia wapi? Wengine walifikia hatua kwamba na wao wanaweza kumiliki silaha. Anaweza kumiliki bastola mbili tatu khalasi anaye la. Jihadi ni katika majukumu yanayokuwa chini ya nani? Chini ya watawala. Kwa sababu mtawala, jihadi inahitaji jeshi, inahitaji nguvu. Sasa wewe huna hayo. Maadamu vigezo havijakamilika hamna jihadi. Hamna nini? Sasa kama njia hiyo haiwezekani tutumie njia nyingine. Njia gani? Wananyoa ndevu, wanavua kanzu, wanaingia mahala, wanaenda kujilipua. Meenda kufanyaje? Wanakwambia jihadi, tunajilipua. Hizo fujo. Umeelewa? Au wanaenda kulipua mahala, wanakwambia jihadi hiyo. Hiyo sio jihadi. Hizo nini? Hizo fujo. Umeelewa ikhwa? Kwa hiyo jihadi ni katika majukumu yanayokuwa chini ya watawala. Kwa hiyo kama hakuna mtawala, hakuna mtawala kulisimamia hilo, basi bado halijafika muda wake. Umeelewa? Bado halijafika. Sisi wakasema hao wanapinga jihadi. Hakuna anayepinga jihadi. Jihadi kwenye Uislamu ipo. Lakini sasa hiyo jihadi unayosema wewe ya Somalia, ya Al-Shabaab, fujo, hiyo si jihadi. Jihadi ya Islamic State wakina Daesh wale, hapana. Jihadi ya Boko Haram, umeelewa ikhwa? Jihadi za fujo fujo sisi hatuzisupport kabisa. Umeelewa? Nyinyi mnakataza jihadi, nyinyi wa Marekani. Wewe una nini? Mtu anakuambia mimi nafunga Ramadhani kabisa sasa hivi. Subiri Ramadhani mpaka mwezi wa 9 katika miezi ya Hijiria, mwezi wa 9 ndo Ramadhani. Wewe unapinga Ramadhani wewe. Umeelewa ikhwa? Hapana, si mahala pake. Umeelewa ikhwa? Wewe unataka kuswali unaswali alafu hauna udhu. Shekhe hauna swala hapo. Wewe unakataa swala, unaona anapinga swala huyu. Sasa wewe hauna udhu. Lazima sasa udhu kama hamna mimi nisiswali. Swala bila udhu haikubaliki. Kwa hiyo alhasil hawa watu wako hivyo. Anasema Ibn Hajar anaendelea rahimahullahu ta'ala, anasema wa anna ta'atahu, ya kwamba na vile kumtii mtawala aliyechukua utawala kwa nguvu, khairun min alkhuruji alayhi, ni bora kuliko kumwasi. Alkhuruji alayhi ina maana kutoka katika utawala wake. Kumtii mtawala hata kama utawala huo kwa uchukua kwa nguvu ni bora na ni jambo ambalo la kheri kuliko kumwasi mtawala huyo. Kwa nini? Lima fi dhalika, kutokana na faida zinazopatikana katika kumtii katika jambo hilo. Faida gani? Min haqni dima, katika kuhifadhi damu, katika kuzihifadhi damu za watu. Umeelewa? Wataskini dahma, na kuwatuliza watu wasiojielewa, watu wa fujo fujo, adahma, watu wa kurupukaji tu, kila kelele yeye yupo tu. Wo khalas. Umeelewa ikhwa? Kwa hiyo kuwatii watawala ni sababu ya kuhifadhi damu, kuwaasi watawala ni sababu ya kuzimwaga damu za watu pasipokuwa na nini na sababu. Umeelewa ikhwa? Haya. Yaqulu an-Nawawi rahimahullah, anasema al-Imam an-Nawawi Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi ash-Shafi'i rahimahullah. Hata Ibn Hajar al-Asqalani ash-Shafi'i. An-Nawawi amefariki mwaka gani? 676, 676.
Anasema Imam Nawawi, ajmaa alulama, wamekubaliana maulama wanachuoni, ala wujubi ta'ati al-umarai fi ghairi ma'siyah, juu ya ulazima na uwajibu wa kuwatii watawala katika mambo ambayo sio maasi, watiiwe watawala. Mmenielewa ikhwa? Vile vile yakulu Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, anasema Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, al-aslu thalith. Muhammad ibn Abdul Wahhab amefariki mwaka gani? 1200 na 1206. Naam, 1206. Anasema inna min tamami lijtimai, hakika miongoni mwa ukamilifu na utimilifu wa watu kuwa pamoja, umeelewa, wa umoja, miongoni mwa mambo ambayo yanakamilisha umoja, yanafanya umoja ukamilike, umoja wa watu, as-sam'u was-ta'a, ni usikivu na utiifu, liman ta'ammara alaina, kwa yule atakayetutawala. Tukitaka umoja wetu na umoja wetu uwe na nguvu na umoja wetu uwe na faida, sisi tuwatii waliotutawala. Lakini ukitaka umoja wetu upasuke, umoja wetu uvurugike, ni sisi tuwaasi watawala wetu. Umeelewa? Na nchi zote ambazo zimepoteza umoja wao ni kutokana na kuwaasi watawala wao. Umeelewa? Libya, wama Libya alaikum bibaid, na Libya haiko mbali na nyinyi. Mifano yake ukitaja Libya watoto wanaelewa. Umeelewa? Sasa hivi Libya wanauana wao kwa wao. Kwa nini? Kutokana na nini? Kutokana na wao kutoka kwa mtawala wao. Wanaitamani ile hali iliyopita ya Muammar al-Qaddafi. Muammar al-Qaddafi, umeelewa, alikuwa ni adui wa sunna. Muammar al-Qaddafi anaitwa Gaddafi. Huyo alikuwa ni adui wa nini? Wa sunna. Bali baadhi ya wanachuoni walitaka kufurisha nani? Muammar al-Qaddafi. Kutokana na fikra zake na kutokana na namna alivyokuwa anapotosha katika Qur'ani na mengineyo, na kutokana na kuwaua ahli sunna wal jamaa. Lakini pamoja na ufedhuli wake na pamoja na mambo yake aliyokuwa nayo na maovu yake, haikupaswa kumtoa kwa njia zile, umeelewa? Wala haikupaswa kuandamana na kufanya maandamano kwa ajili ya kumtoa. Lakini baadhi ya watu wakatumika katika nchi ile, baadhi ya vijana wakatumika, ndio wakaenda kumtoa nani kwa mtawala. Kwa hiyo neema waliokuwa nayo, mashaallah, watu walikuwa kwenye neema wana nini, lakini sasa hivi hali ile wanaijutia. Mmenielewa ikhwa? Na mimi huwa nasema, na hili ninalolisema liko katika, ukilifanyia utafiti utaliona. Kawaida watu wanaoandamana wanakuwa wameshiba. Wanakuwa wamefanya nini? Wameshiba. Ni watu ambao wamejaa. Watu wa fujo kawaida unakuta ni mtu ambaye kashiba na pesa na nini, hafikiri kesho, basi anataka fujo. Allah ameshatwambia innal insana la yatgha arraahu istaghna. Umeelewa? Hakika mwanadamu ni mwenye kuchupa mipaka. Wakati gani? Anapoona kwamba yeye kajitosheleza, ana nguo nzuri, basi anaona watu wote wako uchi. Akiona yeye ana hela mfukoni, basi wote anaona ndege. Khalas, mtu akishapata. Walau basata Allahu rizqa, pamoja Allah anasema lau Allah angeikunjua riziki kwa watu, tena kaikunjua, labaghau fil ardhi, watu wangefanya ufisadi katika ardhi, watu wote wakawa na pesa. Umeelewa? Sote hapa tulivyokuwa hapa ni mabilionea, umeelewa? Nani angempisha mwenzake? Tungekaa tutapigana honi tu, wo. Yaani kila mmoja akamiliki gari kwenye nchi hii, umeelewa? Nani atatuoshea gari? Nani ataosha gari? Nani atakubali kukutengenezea tairi yako? Kwa sababu kila mmoja anayo na kila mmoja hela, anatengeneza tairi yako kwa sababu ana hela, ana shida na pesa. Sasa utamlipa shilingi ngapi ili akutengenezee tairi? Kutengeneza tairi peke yake kwa sababu yeye pesa anazo, atakwambia milioni 10 kutengeneza tairi. Umeelewa? Kwa hiyo kwa nini hana shida na 50,000 na Sasa ndio maana katika ili dunia iende lazima watu tutofautiane nini? Madaraja. Kwa hiyo ukiona watu wanaandamana jua wameshiba. Ukiangalia kwa mfano kama Libya, waliposhiba tu wakachochewa wakaanza kuandamana. Sasa hivi Libya nani anaweza kaandamana? Kwa sababu watu wana njaa. Umeelewa? Watu wanatafuta hela, wanatafuta pesa alafu wanawaambia waandamane. Umeelewa? Hakuna kama mtu wa kuandamana siku hizi, watu washa nini? Watu walikuwa wakiyafanya kabla hajapata smartphone. Baada ya kupata smartphone siku hizi watu waandamani, wanakaa kwenye mambo yao. Kwa hiyo alhasil kwamba Allah atuhifadhi na mambo haya. Kwa hiyo anasema kumtii mtawala atakayetutii sisi, walau kana abdan habashia. Sisi tunatakiwa kumtii mtawala atakayetutii, walau kana abda, hata kama mtawala huyo atakuwa ni mtumwa. Mmenielewa? Ni mtumwa, unamdharau. Wewe Mwarabu, wewe Muhindi, wewe Mchina, wewe Mzungu, lakini anayekutawala ni mtumwa, lakini habashia, mweusi. Mtawala gani huyu mweusi? Mtawala si lazima awe na sura nzuri. Madamu ni mtawala, mtawala akiwa na dola basi inatosha. Si lazima awe anapendeza. Si lazima afanyeje. Madamu ni mtawala. Na tayari ukishatawala shekhe utakuwa na sura nzuri hata kama iko hivyo hivyo. Itapendeza tu hiyo sura yako. Umeelewa? Wewe ushawahi kuona rais mbaya mbaya? Hawa marais wote waga wazuri. Umeelewa ikhwa? Hivi ndivyo kawaida. Lazima umfanye chini na juu rais wenu awe mzuri, apendeze. Umeelewa ikhwa? Mimi siwezi kukubali ukaniambia kwamba rais wangu mbaya, rais wangu mzuri. Ukiwa ukitaka kuyajua hayo mkiwa kwenye nchi za wengine huko. Umeelewa? Sisi wakati tunasoma huko tulikuwa tukijivunia na rais wetu. Alhamdulillah. Safi kabisa. Lakini ukiwa humo unaona ndio huyo. Hamna. Umeelewa ikhwa? Ni sawa sawa na wewe babako. Utakubali mtu akwambie babako mbaya hata kama kweli ni mbaya? Hukubali. Umeelewa ikhwa? Kama ni picha utajitahidi kumtafutia picha nzuri, yoshwe fans kabisa, alhamdulillah. Huyu ndo baba yangu bana. Umeelewa ikhwa? Safi kabisa. Kwa hiyo hata kama mtawala atakuwa ni mweusi anatakiwa atiiwe. Fabayyana an-nabi sallallahu alaihi wasallam, akabainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hadha, jambo hili bayana shai'a, ubainifu ulioenea katika maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhai'an, ambao umetosheleza na umeenea, umetawanyika, bikulli wajhin, kwa kila sura. Ubainifu huo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaufanya min anwa'il bayani, katika aina za ubainifu, aina zote za ubainifu Mtume kabainisha swala hili la kumtii mtawala katika aina. Na nini nimeona hadithi mbalimbali huko kumtii mtawala Mtume kabainisha katika sura tofauti, shar'an kisheria, wa qadran, na kisheria vile vile, na vile vile katika qadar. Tumeelewa qadran kikadar, yani katika mipangilio ya Allah tabarak wa taala katika ulimwengu. La Allah alivyoumba katika ulimwengu lazima wepo mtawala. Umeelewa ikhwa? Na kumtii mtawala Allah alivyokadiria kwamba mtawala anapotiiwa litapatikana jambo fulani. Kwa hiyo hiyo ni swala ambalo liko katika sheria ya Allah tabarak wa taala na kadari za Allah tabarak wa taala. Thumma na kujua thamani ya jambo hilo. Thumma sara hadha al-asla la yu'rafu inda akthari man yad'i al-ilma. Allahu musta'an. Kisha ukawa msingi huu mkubwa wa kuwatii watawala haujulikani kwa watu wengi wanaodai elimu, hawajui. Kuwatii watawala wengi wanaodai elimu hawajui jambo hilo. Allahu musta'an. Na anadai nini? Ilmu. Na nini ni mashahidi kwamba huu msingi ulikuwa haujulikani kwa Irunga, Allah msamehe, pamoja na kudai utaalamu nini, lakini msingi huu alikuwa haujui. Aboud Rogo, Allah msamehe, na yeye pia alikuwa haujulikani. Wakina Osama bin Laden na wengineo katika watu wenye fikra za kitakfiri, msingi ulikuwa haujulikani. Fakaifa al'amalu bihi, vipi kuufanyia kazi? Ikiwa wengi hawaujui msingi huu, wataufanyia kazi kweli? Mmenielewa ikhwa? Aiwa. يقول الإمام أبو جعفر الطحاوي رحمه الله تعالى، أنا سمع الإمام أبو جعفر أحمد بن محمد بن سلامة الطحاوي alifariki 321، Sanata 331, mwaka 321, mwaka 321 Hijiria. Al-Imam Abu Ja'far At-Tahawi rahimahullah katika sheria yake ya Al-Aqidah At-Tahawiyya, katika Aqidah At-Tahawiyya nasema Imam At-Tahawi, wala nara al-khuruja, ay wala na'taqidu al-khuruja, wala hatuitakidi wala hatuoni kwamba yafaa kutoka ala aimmatina, kwa watawala wetu, wala hatuitakidi na wala hatuoni kwamba yafaa kuwaasi watawala wetu, wa ulati umurina, na watawala wa mambo yetu, wa injaru, hata kama watakuwa waovu, hata kama watafanya uovu kiasi gani, haitofaa. Mnaelewa? Mtawala akafanya uovu, nini sinadai watawala wamefanya uovu. Sasa mtawala akafanya dhulma, kajidimbikiza mali, kafanya yake, haifai kumuasi mtawala yule hata kama atakuwa ni muovu. Wala nad'u alaihim, tumoja, wala hatuwaombei dua mbaya watawala wetu. Haifai kuwaombea watawala dua mbaya. Mmenielewa? Mtawala haombewi dua mbaya, anaombewa dua nzuri. Ukiswali kwenye swala zako mseme ya Rabbi, ewe Allah, wasaidie watawala wetu, wasaidie viongozi wetu wa nchi, watimize yale malengo yao mazuri waliokuwa nayo. Umeelewa ikhwa? He, Allah afanyie wepesi. Umeelewa ikhwa? Kwa mfano unakuta ukitaka watawala kwa mfano ukiangalia mtawala, kila hii nchi, kila sehemu inamtarajia yeye. Nyinyi mko hapa mnataraji barabara, wa mtaa ule pia wanataka barabara, wa mkoa huo wanataka barabara, barabara zote hizo. Sasa ata yeye mnatakiwa mumwombee dua Allah amfanyie pesa yafanye hayo. Mmenielewa? Sasa ukimwombea dua mbaya ukisema Allah mfanye kadha, mfanye kadha, mfanye kadha, haya hizo barabara hamtozipata na mengineyo yote hamtoyapata. Kwa hiyo muombeeni nini ikhwa? Dua nzuri, kwa sababu faida ya dua nzuri kwa mtawala, mkimwombea dua nzuri Allah atampa moyo wa huruma mtawala wenu. Umeelewa? Hata kama sio Muislamu, lakini Allah atampa moyo wa huruma, atampa moyo wa huruma, wa busara. Lakini mkimwombea dua mbaya, Allah dua zenu akaziitikia, ataendelea kumpa utawala na atakuwa mbaya zaidi. Umeelewa ikhwa? Mnamwombea dua mbaya, Allah anamfanya mtawala wenu awe mkatili kweli kweli, na bado ni mtawala. Sasa nani atadhulika, wewe au yeye? Kwa hiyo lazima kumwombea mtawala nini? Dua nzuri. Simama, usikae unasema tu oh, mtawala sijui kafanyaje. Ulishawahi kumwombea dua nzuri mtawala wako? Allahumma aslih ulata amrina wa khudh binasiyatihim bilbirri wattaqwa. Ukaombea dua nzuri. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni jambo la msingi. Wala nanza yadan min ta'atihim, wala tusiondoe mikono yetu katika utiifu wao. Ina maana tusinyanyue mikono yetu katika kujiondoa kwenye utiifu wao. Wala nara ta'atahum, anasema wala nara ta'atahum min ta'ati llahi ma lam ya'muru bima'siyah. Wa nara, si wala nara, afwan, wa nara ta'atahum, na sisi tunaitakidi kuwatii wao watawala, min ta'ati llah, ni katika kumtii Allah, ma lam ya'muru bima'siyah, maadamu hawajaamrisha maasi. Ukimtii mtawala wako na kwa umemtii nani? Allah tabarak wa taala. Wanad'u lahum bisalahi, na tunawaombea watawala wetu wema, tunawaombea wema na usaidizi na nusra, na Allah wasaidie wayafanye wayafikie yale wanayopaswa kuyafanya. Wal afia, na tunawaombea afya njema. Mashaallah. Maneno ya Imamu nani? At-Tahawi. Amefariki mwaka mia ngapi huyu? 321. 321 Hijiria. Sasa hivi tuko kwenye mwaka 1442. Anasema tuwaombee watawala afya njema. Na huyu ni Muhanafi, Imamu Tahawi. Tuwaombee dua njema.
Tuombe Allah ajalie afya. Mmenielewa ikhwa? Sasa mtawala akiumwa kama wanavyoumwa wengine, hizo barabara atakumbuka kuzitengeneza saa ngapi? Mmenielewa? Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukakaa, mbona watawala mara nyingi mtu hawaumwiumi wapo? Mbona wao hawaumwi? Usiseme kwamba unajua wanatibiwa, wana ulinzi mzuri. Pamoja na dua pia wanazo kutokana na nafasi zao. Ina maana mtawala akaumwa akalazwa mwezi mzima, kuna baadhi ya vitu havitoenda vizuri. Mmenielewa? Kwa hiyo takiwa kuombea watawala wasiumwe. Mmenielewa ikhwa? Na ndio maana ni mara chache ukisikia kwamba fulani kafa akiwa kwenye utawala. Na wanakuwa wanaacha wanamaliza utawala wao, unasikia kafariki mtawala fulani. Mmenielewa? Kutokana na nafasi zao watawala. Akifariki ghafla mtawala kwenye utawala wake, bila kuwa makini na kuwahi kusimika mtawala, basi inaweza nchi ikavurugika. Ndio maana wakati mwingine akifariki mtawala kama huyo, haitakiwi kuenea habari haraka haraka, wala mtawala kafa, rais kafa. Inatakiwa habari hizo ziachwe kwanza, hali tulie na watu waangalie usalama wa nchi na namna. Na ndio maana katika nchi zinazotawaliwa kiufalme kama Saudia, akifariki mtawala, yani kafariki pap, madaktari wamethibitisha kwamba mtawala kafariki, kabla hata ya kumtoa hospitalini tayari ashatawala mwingine, ili nchi ikae kwenye usalama. Na huo ndio usalama kabisa. Mimi wakati naingia Saudia nilikuta, yani tulikaa kidogo kama mwezi mmoja, akafariki Malik Abdul Aziz, Malik Abdul Aziz kazi ya sawa. Umeelewa? Yani amefariki usiku huo huo tayari ashaapishwa, ashatawala mwingine Salman. Yani kama vile unajua kama vile nchi haikuondokewa na mtawala, lakini ndio kasha. Umeelewa kwa? Hii inakuwa inasaidia. Lakini katika nchi ambazo zinatawaliwa kidemokrasia kama hizi, yani na maana wanakuwa makini sana. Akifariki mtawala huwezi ukapata habari, wala haitakiwi habari kutoka, na wala haifai kwa raia kuzieneza mpaka zitoke rasmi. Umeelewa? Kwa sababu gani? Kufariki mtawala ghafla kunaweza kukaleta tafrani fulani katika nchi. Umeelewa ikhwa? Na ndio maana hali hii hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki, Umar alizuia watu wasiseme kwamba Mtume kafanyaje? Kafariki. Yani kutokana na namna Mtume alivyo ni mtawala, lakini ni mtume, yani mtume amekufa, sasa huu Uislamu umekuwaje? Si ndio? Yani wakaona kama vile kufariki mtume ni upungufu. Umar akasema, akisema mtu mtume kafa, mimi na yeye. Haya, hakuna. Abubakar alipokuja, kwa sababu ndo anaijua dini na anaijua Qur'ani kuliko wao, na yeye ndiyo mbora baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikabidi yeye Abubakar radhiallahu anhu aje amtulize nani? Umar. Kwa hiyo hayo ndio baadaye utawala ukawepo. Umeelewa ikhwa? Utawala ni muhimu. Alipofariki Uthman, umeelewa? Alipofariki nani? Uthman. Najua miongoni mwa mambo ambayo alikuwa Ali akasema hatuwezi kutafuta kulipiza kisasi kwa waliomuua Uthman mpaka tupate utawala. Umeelewa ikhwa? Wengine wakasema hapana, lazima tulipize kisasi. Kisasi mtalipizaje wakati hamna mtawala? Mtauana mpaka kesho. Lazima mtawala awepo. Umeelewa ikhwa? Kwa hiyo alhasil, hiyo ndio nafasi ya mtawala katika nchi na katika dola. Tunamalizia maneno ya al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah, Badruddin Muhammad ibn Ali ibn Muhammad Ash-Shawkani Al-Yamani, alifariki mwaka sana 1250, 1250 alifariki al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah ta'ala, mwenye Fathul Qadir. Anasema al-Imam Ash-Shawkani, walakinahu, lakini yambaghi, yapasa, liman dhahara lahu, kwa yule ambaye itamdhihirikia ghalatul imami, kosa la mtawala. Umeelewa? Yule mtu ambaye atalijua kosa la mtawala wake kwamba hapa mtawala kakosea, fi baadhi almasail, katika baadhi ya masala, ukaona mtawala kakosea kwenye jambo fulani, unachotakiwa ufanye nini? Ayunasihahu, umnasihi. Umeelewa? Usikae umnasihi mtawala yule, mpe nasaha, lakini sikia, wala yudhihiru shanaata alayhi, wala asidhihirishe ubaya Na asidhihirishe kumchafua ala ruusi al-ashhadi, mbele za watu. Umeelewa? Ukamnasihi mbele za watu. Mtawala amekosea, umeona makosa kwenye utawala, hutakiwi kukosoa hadharani. Sheria inakuambia, Uislamu unakuambia wewe nendo mnasihi mtawala kwa siri. Mnasihi mtawala kwa nini? Kwa siri. Kwanza unatakiwa ujue mtawala akikosea si lazima mnasihi wewe. Umeelewa? Yaani si lazima wewe ndio unasihi ndio ukosoe. Maana kuna wengine wajifanya wao tu ndio lazima wakosoe wao. Huna uwezo, kwa sababu mtu anaweza kumwambia mtawala akikosea anatakiwa nasiwe, sio? Sasa mtu akamwambia kwamba sasa mimi nitapita wapi kwenda kwa mkuu wa mkoa kumnasihi? Si lazima mnasihi wewe. Umeelewa? Hata ukiwa si lazima. Kama huwezi kufika kwake, muombee dua Allah amsamehe lile kosa na Allah amepushe. Muombee dua. Umeelewa? Usije ukasimama msikitini hapo unatuambia makosa ya mtawala. Mkuu wa mkoa huyu kafanya kadha. Hayatusaidii sisi hayo. Umeelewa? Wala utengenezi utakuwa unaharibu. Au ukasimama kwenye majukwaa ukaanza huyu mkuu wa mkoa, huyu mkuu wa wilaya, ukaanza kutukana na kukosa. Hapana, utakuwa utengenezi, utakuwa wafanya fujo. Umeelewa ikhwa? Utakuwa unafanya fujo. Wewe unachotakiwa, kama una uwezo, nenda kwake ofisini kwake, unapajua mkuu wa wilaya, unapajua kwake, omba ruhusa. Ukiruhusiwa, alhamdulillah, umeruhusiwa bana, njoo. Mkuu wa wilaya akakupa nafasi, nenda ufike kwake, ingia. Alafu unatakiwa ufike mbele yake, ukae na uongee kwa adabu, hata kama akikuruhusu. Umeelewa? Umeshafika sasa ofisini, sasa mkuu, nimekuja mimi, kuna jambo kadha nimeliona mtaani kwetu, sijui kadha kadha, ongea mambo yako. Na ukishasema mbele yake, usije kusimulia kwa watu huko nje, najua mimi nimetoka kwa mkuu wa wilaya, nimefika, ukajifanya wewe sasa naona mkuu wa wilaya basi mnalingana. Nimeenda nikamwambia, sasa wale wake asitekeleze. Acha fujo. Umeona? Wewe ukishamwambia khalasi yamekwisha. Sio lazima afanyie kazi ushauri wako. Umeelewa hivyo? Sio lazima. Sababu yeye anajua aliyobeba. Ni sawa sawa na baba akikosea, baba yako uwezi ukaenda kumkosoa, ukachukua kiti meza ukaweka mbele ya nyumba nje ya geti, ukaanza ukamkona spika juu, baba huyu bana huyu utakuwa unaonekana una fujo. Umeelewa? Utakuwa baba unamuita, unakaa naye pia kwa adabu, umuelezee, akikubali sawa, akikataa sawa. Na wala usiende kuambia wadogo zako, huyu baba mimi nishamwambia haya mambo, achana nayo. Umeona ikhwa, kutokana na nafasi alionayo. Lau Waislamu watajua hili, basi wataishi vizuri sana na watawala wao. Lakini ikiwa wao ni fujo, wewe wasimama hapa msikitini, mtawala yuko kule, wewe mtawala kafanya kadha kadha kadha, kitakachokuja utakuja kukamatwa, wewe umefanya fujo na ni kweli. Hata angekuwa mimi na kukamata, kwa nini unanidhalilisha? Hawa raia nitawaongozaje wakati wewe unanidhalilisha? Umeelewa? Lazima utawala ujulikane na ufahamike nafasi yake. Naam, tumalizie ikhwan. Muda umeisha. Anasema wala bal kama warada fil hadithi, bali kama ilivyopokelewa katika hadithi, ay ya'khudha biyadihi, mtu anatakiwa ashike mkono wake mtawala, wa yakhlu bihi, kisha akae naye chemba kama mtawala wake amekosea, wayubdhilu lahu nasiha, kisha atoe nasaha zake kwa huyo mtawala, lakini asitoe wala yudhilla sultana Allah, wala asimdhalilishe mtawala wa Allah. Usijaribu kumdhalilisha mtawala. Waqad qaddamna fi awwal kitabi siyar, Sheikh anasema tumetanguliza mwanzo wa kitabu Siyar, annahu la yajuzu alkhuruju ala al-a'imma, ya kwamba haifai kuwaasi watawala. Wa in balaghu fi dhulmi ayya mablaghi, hata kama watafika katika dhulma kiwango chochote katika dhulma zao, haifai kuasi. Hata kama watapitukia katika uovu wakawa na dhulma, maadamu ni watawala, dola iko chini yao, haifai kuasi. Sitaombea dua na tutachukia ile maasi, lakini tofaa kuasi. Umeelewa? Kwa hata kama wakidhulumu kweli kweli, akaja mtawala akamwambia bana, kwenye hii nyumba toka, jamani ni yangu niijenga, toka. Umeelewa? Hii nyumba yangu toka, tunataka tuweke ofisi yetu hapa. Sasa inakuwaje sasa mimi nyumba yangu?
Bana, nimekupa siku 3 utoke. Sasa inakuwaje sasa? Bana sasa bana sisi tunatoka hapa tunaweka ofisi ya mtaa, sio ofisi ya nini. Madamu ni mtawala utatoka. Kama una malalamiko utaenda kumlalamikia Allah tabaraka taala. Tamam, lakini hautotoka katika utawala wake. Na kama sema huyu mtawala fanyaje? Umeelewa? Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam anambia Hudhaifa, wa in daraba dhahraka, hata kama akipiga mgongo wako, mtawala akakukamata akakupiga kwa dhulma, inabidi umtii mtawala. Umeelewa ikhwan? Nani? Watawala nafasi, kwa sababu mambo hayawezi kwenda bila utawala. Nyumba haiwezi kwenda kama baba hamna, kama si baba, baba yupo tu, baba kivuli tu. Na ndio maana familia nyingi zimeharibika kwa sababu mababa kutojua majukumu yao. Yaani nyumba haieleweki, nani baba, nani mama, nani mtoto, nani mkubwa, nani mjomba, nani, fujo tupu. Hii haiwezi kuwa na maadili nyumba ya hivi. Nyumba yenye maadili ni yule ambaye baba anajulikana, majukumu yake ni haya, na mama majukumu yake ni haya. Umeelewa? Vile vile nchi haiwezi kwenda kama hajulikani mtawala wala raia ni nani. Lazima raia wawe raia na watawala wawe watawala. Umeelewa? Lakini wewe ni raia, lakini unataka kuchukua majukumu ya watawala, hautofika. Umeelewa? Allah tuhifadhi. Kisha mwisho akasema ma aqamu sala, madamu watakuwa wanasimamisha swala watawala wao, yani wanakupeni fursa za kusimamisha swala au wanasimamisha wenyewe. Walam yadhhar minhum al-kufra al-bawah, na wala haukudhihiri kwa wao ukafiri wa wazi. Wal ahadithu alwaridatu fi hadha al-ma'na mutawatira, na hadithi zilizopokelewa katika hii maana ni mutawatira, ni nyingi, ni nyingi ambazo ziko katika idadi ya mutawatir. Walakin ala al-ma'mum, lakini juu ya maamuma, maamuma ina maana raia hao, an yutia al-imama fi ta'ati Allah, amtii mtawala wake katika kumtii Allah, wa yasihi fi ma'siyati Allah, lakini amwasi katika kumwasi Allah. Ina maana asikubali mambo ya maasiya, lakini anaendelea kuitakidi kuwa ni mtawala wake. Fa innahu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, kwa hakika hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi mtawala. Imam Ibn Baz rahimahullah ta'ala kisha akamalizia anasema wujubu ta'ati ulil amri, ni wajibu kuwatii watawala, wa humul umara, nao ni watawala, wal ulama, na wanachuoni. Waqad jaat as-sunnatu as-sahiha, na imekuja sunna ambayo ni sahihi ar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tubayinu anna hadhihi ta'ata lazima, inabainisha kwamba utiifu huu ni lazima, wa hiya faridhatun fil ma'ruf, nayo ni faradhi katika wema. Kumtii mtawala ni jambo la faradhi, tumeelewa, ambalo sheria Allah tabaraka wa taala. Maneno ya Ibn Baz rahimahullah ta'ala, alifariki mwaka 1420, 1999 miladia, 1420 hijria. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kisha tutaanza na masala ya at-takfir.